Hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa kila Sabato.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndiyo sadaka itakayotolewa kila Swali ni kwa Wayahudi tu, hata na kwa leo.
Sabato. Na wa leo.
Twende msomaji.
Zaidi ya hiyo,
Simama. Nilipoangalia vizuri kuhusu taratibu za Sabato, nikakuta Sabato ilikuwa na shurti. Nehemia 10:31. Tuangalie shurti za Sabato.
Kitabu cha Nehemia 10 31.
Ndio. 31. Vizuri.
Tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato Tusinunue kuo siku ya Sabato.
Ndio. Kabisa. Simama, simama msomaji. Yaani msabato hapashwe emea siku ya Sabato, haupashwe uza bombo siku ya Sabato.
Nasimama.
Lakini ndaliza, je, imefanyika wala oro? Hapa tuko naongelea maandiko. Sasa mimi sijapingana na Sabato, lakini nataka nijue, je, Sabato inayofanyika leo ni hiyo Sabato ya kibibilia? Sasa ninapochunguza wa Sabato nakuta sio hayo, hii ni Sabato ya mupya. Msomaji, uko tayari?
Ndio mwalimu.
Hii ni Sabato ya mupya.
Kabisa.
Haleluya, Sasa wanasema wasiuze kitu
Amen. au chakula chochote Siku ya Sabato.
siku gani? Tena maandiko nasema na siku ya Sabato wasiwashe moto. Ndio shida sasa, yaani wapige siku ya sita, waweke vipolo asubuhi, waanze kula, mchana wakule, magharibi wakule. Memsabato asiuze hata bombo siku ya Sabato, ni dhambi, ni dhambi Sasa kama nyinyi ni wenyeji wa ile siku, hapa ndio tutakuwa tumeona kama vitu vimekwama sasa.
kabisa. Kabisa.
Tunaenda vizuri?
Ndiyo mwalimu.
Nasikia hata wanaohubiri Sabato wanasema Sabato ni amri. Amri ya nini?
Ya nne.
Sabato ni kweli. Kama kweli Sabato ni amri ya milele, ni Sabato yenyewe ndiyo amri ya milele au la? Msomaji wangu, kamata maandiko niende na wakati.
Tunaenda mara moja kitabu cha Hesabu.
Hesabu, tuende vizuri.
Tunaenda Hesabu 18:11.
Ndiyo.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli.
Inasema nini? Mimi naongea niongee kuhusu amri ya milele. Twende.
Inasema na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kwa urithi wao, badala ya utumishi wa utumikao, maana ni wa utumishi wa hema kutania.
Ndiyo. Twende. Ndiyo. Twende vizuri.
Mwanzo wa sasa, Wana wa Israeli wasikaribie hema kutania, wasije wakachukua dhambi na wakafa Lakini wala watatumika utumishi wa hema kutania, na watauchukua wovu wao.
Mwanzo wa sasa. Ingine Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote.
Pigia tu Yesu makofi.
Amen.
Lakini mimi nashangaa leo Mushi anatumika kwa madhabahu, Murega anatumika kwa madhabahu, na kwa heshima mwalimu wangu naye anatumika kwa madhabahu, si ni hivyo? Lakini wanasema Lawi kubaki katika hema ni amri Baada ya wana wa Israeli kukosa kutembea mtaratibu za ibada ya Sabato, wakainajisi Sabato.
ya milele.
Walipoinajisi Sabato, ilibidi Mungu atume manabii. Nasoma andiko moja, somaji wangu Isaya 1:13, 14. Muda wangu naenda, nikamate dakika 20 za kufuata, nimsikilize mwalimu atakayetetea Sabato. Kama nilia Biblia ndakuwa dakoro, kama siyo ile tasimama tena kwa dakika za nyuma. Ndiyo msomaji, twende haraka.
1:13.
Inasema nini?
Msilete tena matoleo batili.
Mungu ndiye anatuma nabii, msilete na matoleo batili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ni chukizo.
Mwezi mpya Na Sabato
Na nini? Bwana anasema mwezi mpya na Sabato ni nini?
Ni
Ni machukizo kwake. Sa